Nitaenda kuomba kanisa mzima twende kusimama ili tupige shangwe na vigeregere kwa kulipokea neno letu ambalo ni chakula chetu cha kiroho. Sema amen.
Amen.
Tutaenda kuhesabu 1 mpaka 3, alafu tutaenda kupiga vigeregere kwa kumkaribisha. 1, 2, 3. Haleluya.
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 Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Acha Mungu wa mbinguni aweze kubariki. Amina. Tuna moyo wa shukrani kuonekana machoni pa Mungu mchana wa leo. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi acha Mungu akubariki wewe ambaye umejinyima na kufika hapa mchana wa leo. Tunayo moyo wa shukrani kwa ona nyote mmependeza sana. Shukrani zetu ziende kwa baraza ambao waliweza kuongozwa na Roho na kuona ya kwamba tusimame mbele ya taifa la Mungu na kuweza kulibariki. Vile vile tunayo moyo wa shukrani kwa kanisa yote mzima kwa upendo wenu, kwa furaha yenu. Lakini maombi yetu ni kuona hii furaha inadumu hadi milele. Amena. Na hiyo furaha yetu acha iweze kuambukiza ama iweze kuambukia wengine. Yule atakaye kuona hapa kanisani, nyumbani, njiani, mahali pote utakapokuwa, aone ya kwamba kwa kweli una furaha, na akuulize ni kwa nini una furaha, na anapokuuliza umwambie nina furaha kwa sababu Yesu ametawala maisha yangu. Sema amina. Kwa majina mimi ni Pastor Ezekiel. Ukasababu uniite tu Ezekiel utakuwa hujakosea. Mungu amenijalia kunipatia mke na labda wengi wamjue, ningelimuomba kwa upendo wa Yesu Kristo asimame tu na kanisa liweze kumuona. Sina haya ya kumsimamisha kwa sababu nampenda. Amena. Jina la Bwana libarikiwe. Amenipatia mwanamke anayenifaa, amenipatia uzao mzuri, na vile vile amenipatia watoto wengi. Haleluya. Nina watoto wengi sana, zaidi ya maelfu. Mungu amenibariki kimwili, vile vile Mungu amenibariki kiroho, na hiyo ni neema kubwa mbele za Mungu. Mchana wa leo Mungu ameruhusu tuweze kukumbushana na tuna kuzungumza kwa machache tu, kwa sababu kuna kazi ambayo Roho ametupatia tutafanya kisha neno la Mungu, na hatuwezi kuyafanya kabla neno la Mungu halijahubiriwa bado. Haleluya. Leo ni siku kubwa, siku ambayo Mungu amehifadhi. Ni siku ambayo hujawahi kufika katika maisha yako. Ni siku ambayo hata jamaa yako haijawahi kukuelezea. Ni siku tofauti, ni siku ya habari njema. Jina la Bwana libarikiwe. Ninajua adui apende asipopenda, ainuke asipoinuka, atakuwa chini ya nyayo za miguu yetu. Haleluya. Ataka asipotaka, kwa sababu alifanya njama tokea mwanzo ya mwaka kusudi usikue jinsi ulivyo leo, lakini kwa sababu hana uweza, na leo tunakuwa kumhakikishia ya kwamba uweza hana ao kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya jamaa yako na kwa ajili ya huduma wako. Sema amen. Simama na tuweze kusikia neno la Mungu. Tunaenda kusoma katika kitabu Katika Zaburi 37 ama 37, tasoma mstari wake wa 3 hadi mstari wake wa 5. Tutaomba kwa yule aliyekuwa tayari. Mzee tayari, uko tayari utusomee, kwa sababu tunataka kukomboa muda leo, hatupendi tupoteze hata dakika moja. Karibu mzee na tusome Zaburi 37 mstari wa 3 na mpaka mstari wake wa 5.
Tunasoma maneno ya Mungu ambayo iliandikwa katika Zaburi 3 na 7 na mstari wa 3 inasema hivi: Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Amen.
Amen. Kama uko naandika kichwa ya somo yetu ya leo, acha uketi na Mungu akubariki. Kichwa ya somo yetu tutaenda kuzungumzia kwa ajili umkabidhi Bwana njia zako, au kwa Swahili ingine umkabidhi Bwana mambo yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ambia jirani yako leo ni siku yako. Ambia jirani yako leo utabarikiwa. Na kwa Kiingereza tulikuwa tumejaribu kutafsiri hili kichwa cha somo inatuambia katika Zaburi, ama kichwa itapatikana katika Zaburi 37 na mstari wake wa 4 aya yake tu inayosema delight yourself in the Lord. Hallelujah. Delight yourself in the Lord. Na tulipo tafakari kwa ajili ya maneno hii, tulikuwa tukiandaa somo lingine, lakini Bwana ametupatia hili ili tuweze kukumbushana kuhusu safari ya kwenda mbinguni. Ni kwa sababu gani kumkabidhi Bwana kazi zako? Wapendwa, imempendeza Mungu leo tuweze kukumbushana tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ni wanani ambao watakaokumbushana? Ni mimi na wewe ambaye Mungu amejalia neema tuwe na pumzi ya uhai siku ya leo. Hatutakumbushana maiti, hapana. Hautakumbushana mtu ambaye hayuko, hapana. Hautakumbushana na mtu ambaye anakuwa katika hali ya mautiuti. Lakini wewe na mimi ambaye Mungu amepatia hii neema ya kufikia siku ya leo, tunapoangalia tokea mwanzo ya mwaka, tarehe 1 mwezi wa kwanza wa huu mwaka, na leo tumekuwa tarehe 26 wa mwezi wa 12. Mpendwa, angalia, ujaribu kuhesabu kazi zako mbele za Mungu na uhesabu mibaraka ya Mungu kutokea mwanzo ya mwaka hadi leo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa sababu gani tukumbushane hii? Jana tulikuwa tukisherekea sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu. Tunakumbushana siku ya leo ni kwa sababu kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Na huyo mtoto ni mtoto gani? Isaya 9 sura yake ya 6. Nitakuwa haraka na nitaomba anayetusomea awe tayari kabisa kwa kukimbia katika maandiko. Tutakumbushana sisi ambao tuko hai, kila mtu ajaribu kuangalia kazi zake, kila mtu ajaribu kuangalia njia zake, Kila mtu ajaribu kujiona, angalie jamaa yake, angalie watoto wake, uangalie mume wako, uangalie mke wako, kazi gani ambayo mmemfanyia Mungu katika mwaka huu ambao tumeumaliza, kwa sababu tumeamini ya kwamba tumeumaliza. Shetani apende asipopenda, mwaka tumeumaliza na tunaenda kuingia katika mwaka mpya katika kishindo kikubwa. Ni kwa sababu kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Isaya 9 na mstari wake wa 6 peke yake.
Maneno yanasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Inasema nini? Mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Siye mtoto wa kianaume wa kawaida, lakini ni mtoto wa kianaume ambaye ana uweza wote. Uweza wa kifalme umekuwa wapi? Mabegani pake.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Ataitwa mshauri wa ajabu. Mpendwa, sijue mwaka uliopita, huu mwaka tunamaliza, ulishauriwa na nani? Mungu atusaidie sana.
Mungu mwenye nguvu.
Tafadhali, huu mwaka ulishauriwa na nani? Lakini napenda nikujulishe mchana wa leo ya kwamba kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, na huyo mtoto ni mtoto wa kiume, na huyo mtoto wa kiume sio mtoto wa kawaida, lakini yeye amebeba mabegani mwake ufalme wowote. Lakini aseme atakuwa ni nani? Ni mshauri wa ajabu. Tena nani?
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
Baba wa milele,
Baba wa milele,
Mfalme wa amani.
Mfalme wa amani.
Amen.
Amen. Haleluya. Ili nikutaka kuambia kwamba mpendwa, huyu ambaye tunayemzungumza kwa ajili yetu amezaliwa, kwa ajili yako amezaliwa, ni Yesu Kristo peke yake. Na kama nilipenda nianzie hapo, tuanzie hapo, kwa sababu hiyo ndiyo msingi wetu. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, na huyo mtoto sio mtoto wa kawaida. Na ni kusudi niweze kuambia kwamba huyu Yesu Kristo tunayemhubiri, huyu Yesu Kristo tunayekuambia yeye ni Mungu wa kweli, kwa sababu ametafsiriwa, ameandaliwa katika Agano la Kale. Jina la Bwana libarikiwe. Si mimi naye muita Mungu, lakini ameandaliwa na wamekuambia kwamba yeye amebeba ufalme mabegani pake. Yeye ni mshauri wa ajabu, aseme Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa usingelitembea wewe ambaye unayejiita Mkristo mchana wa leo, wewe ambaye kuingia katika mwaka mpya, ujue ya kwamba wakati utamshikamana na Yesu Kristo utakuwa umekuwa na mshauri wa kweli, mshauri wa ajabu, yule mshauri mwenye hawezi kudanganya, hapana. Yule mshauri atakayekupatia mashauri itakao kukuingiza katika furaha za milele. Yesu Kristo, Mungu wa ajabu, Baba wa milele. Na atakaye kuambia kwamba tuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, amekudanganya, kwa sababu yule baba tunayemzungumza ni huyo mtoto mwanaume ambaye tumepewa, yule ambaye alivala mwili kwa ajili ya kukomboa wewe, kwa ajili ya kunikomboa mimi, ambao tulikuwa tumeteswa, tulikuwa tumefungwa, tulikuwa hatustahili. Ndiposa aliacha utukufu wake akashuka akavala mwili, ili ujue ya kwamba amekuja kwa ajili yako, na shabaha yake kwa ajili yako ni kwa ajili ya upendo tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana niliwaambia wapendwa, mchana wa leo tunakumbushana. Hesabu kazi zako, angalia mahali ulipita, angalia kazi ambazo ulifanya, nini ndio ulimfanyizia Mungu, na uhesabu sasa leo wangapi wamefariki, wangapi katika jamaa yako, marafiki wangapi katika runinga ulifuata wangapi walifariki. Wewe ni nani kusudi ukue jinsi ulivyo leo? Mungu atusaidie sana. Kumbe tuna shabaha Ya kumkumbatia huyu mwana wa kiume ambaye amezaliwa kwa ajili yetu, huyu ambaye amebeba ufalme mabegani pake. Tutakapomkumbatia ndiposa na sisi tutaingia katika nyumba ya kifalme. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ambia jirani yako, kwa ajili yangu mtoto amezaliwa. Na huyo mtoto sio mtoto wa kawaida. Kama kuna watoto wanazaliwaka, lakini huyu anapozaliwa ndani ya maisha yako, anapozaliwa ndani ya moyo wako, mpendwa, ni sharti uweze kuona mabadiliko. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu tuko nakumbushana, wapendwa, leo mchana ama siku ya leo tukumbushane na tuambiane sasa, kwa sababu kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepima gharama tokea tuliweza kuanza mwaka na mpaka leo kwenye tuko, sio kwa nguvu yetu, lakini kwa neema ya ambaye yule alizaliwa, yule ambaye ameacha mbingu, yule ambaye amesema ni sharti nishuke, sijali hukumu, sijali shida, sijali mateso, lakini nimekuja kwako kusudi uwe na amani, uweze kufunguliwa. Wewe ambaye umeteswa, wewe ambaye ulikuwa mgonjwa, amekuja kwako kusudi aingie kinaganaga na ahakikisha kwamba umekuwa na amani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mchana wa leo, kwa sababu najua kwamba tunaona tena mwaka kesho. Leo tuko na lagana na tuko na laga mwaka. Lakini sasa tutakamata hatua gani kwa kuweza kuingia katika huu mwaka ambao Bwana ameuhifadhi, huu mwaka ambao Mungu ametayarisha kwa ajili yetu? Kwa sababu adui apenda asipopenda, huu ni mwaka wa kupanuka. Jina la Bwana libarikiwe. Huu mwaka ni mwaka wa amani katika maisha yako, katika mwili wako. Kama kuna magonjwa ambayo ilikusumbua wakati wa kutosha, kama kuna shida ambazo zilikusumbua, wewe ambaye utakubali Yesu azaliwe maishani mwako, uweze kuingia ndani ya mwaka mpya pamoja na yeye, ni sharti uone utofauti. Ni sharti jirani yako, ni sharti aliyekuona jana atakuona utofauti kesho. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hatua gani utakamata mbele za Mungu? Hiyo ni swali. Nimeweza kuswali kwa kila mmoja. Hatua gani utakamata mbele za Mungu? Kwa sababu mwaka umeisha. Na kwa sababu mwaka umeisha, hata hesabu tena yale ambayo imepita. Iliyopita imepita, na tumekuwa leo tuweze kuandaa kesho. Haleluya.
Amen.
Na tumeona ya kwamba tunaposwali labda kila mmoja ataweza kuleta jibu lake, lakini katika mambo yote tumeona ya kwamba mpendwa, ya lazima ya kufanya huu mwaka ni katika mambo yote utakayofanya, utakayoanza, jitahidi umkabidhi Bwana Mungu kazi zako. Haleluya.
Amen.
Jitahidi umkabidhi Bwana Mungu kazi zako. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo utajifungia yako ndani. Kama kwa kweli mwaka uliopita ulikuwa unapatia wanadamu kazi zako, ulikuwa unawaambia wanadamu mipango yako, lakini acha huu mwaka ujitahidi kazi zako zote uzikabidhi Bwana, kwa sababu yeye ndiyo anaweza. Na kama utamkabidhi Bwana kazi zako, Bwana atafanya nini? Kama utamkabidhi Bwana kazi zako zote, unasema Mungu wangu, ninayo moyo wa shukrani kwa sababu kuwa kwangu leo ni wewe, yote ninayo ni wewe. Na kwa kweli nimeonekana ya kwamba sikuweza kushirikisha katika mambo yangu yote mwaka uliopita, Labda nilikushirikisha lakini nusu tu. Ninahitaji sasa huu mwaka nikushirikishe kazi zangu zote, akili zangu zote, mipango yangu yote nimeukabidhi wewe. We mwenyewe ufanye nini? Uniongoze. Haleluya. Kama katika imani utajua kufanya jambo kama na hilo. Sura yake ya 5 katika somo letu la leo, Zaburi 37, ukasoma mstari wake wa 5, Biblia inatuambia, na hapo ndio tumekokotea hii nani yetu ama somo letu la leo, umkabidhi Bwana kazi zako. Haleluya.
Amen.
Sura yake ya 4 inasema umkabidhi Bwana kazi zako. Na unapomkabidhi Bwana kazi zako, usiwazia kwamba Mungu ni mwanadamu atanyamaza kimya, atakula tuna macho. Hapana. Lakini unapomkabidhi wa kwanza kazi zako, aseme naye atafanya nini? Anayepata maandiko atafanya nini?
He's going to do.
Tumepotea.
Tuko. Naye atakuwa
Aha. Oh, Mungu atusaidie katika roho. Tunapenda tuwe mbio mbio.
naye atakupa haja za moyo wako.
Haleluya. Mtumishi unaweza kusoma tena kwa sauti.
Yes. Naye atakupa haja za moyo wako. Sura 4.
Sura 4, Zaburi 37, sura yake mstari wake wa 4 njo iko natuambia kwamba kama utamkabidhi Bwana Mungu kazi zako, aseme nayo atafanya nini? Atakupatia haja ya moyo wako. Sema amina. Kama utajua kumpatia Mungu kazi zako, utampatia Mungu mambo yako, Mungu hatanyamaza kimya, naye atasimama na kupatia haja ya moyo wako. Mungu asaidie sana. Kuna mtu anahitaji Mungu ampatie haja ya moyo wake. Sijui haja ya moyo wako ni nini. Tokea ulianza kuomba, sijui umekuja hapa kanisani, haja ya moyo wako ni haja gani? Sikia, labda umekuwa na wakati mwingi, miaka mingi, umewaambia wanadamu mambo yako, na wale wale wanadamu wamekupasua tumbu. Wanadamu wengi umewatumainia, wanadamu wengi umewapatia moyo wako, lakini wale wale wanadamu walienda kukubomola mpaka wakaongeza mambo ambayo hawakusema kusudi wakuchafule. Na walipokuchafua hawakuachia pale, walipenda wakubomoe, wakusambaze. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ukimkabidhi kazi zako, ukimkabidhi mambo yako, aseme na yeye atakupatia haja wa moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Sijue haja ya moyo wako nini, mpendwa. Je, ni kupenda pesa? Je, ni kuuza nyumba? Je, ni kuuza gari? Je, ni kupenda kupatana na Yesu? Je, ni kupenda umsogelee Mungu? Je, ni kupenda Yesu Kristo atawale maisha yako? Zote ni haja za moyo. Haleluya.
Amen.
Haja moyo wako ni nini? Ni kupenda Mungu akupe mke mzuri? Ni kupenda Mungu akupatie mume mzuri? Ni kupenda Mungu asafirishe mke wako? Ni kupenda Mungu asafirishe mume wako? Yote ni haja, wapendwa. Lakini Mungu anatuuliza leo, haja yako ni nini? Mungu ataje sana.
Amen.
Je, haja yako ni kupata amani katika unyumba wako? Haja yako ni kukuwa na amani pamoja na jamaa zako? Haja yako ni kukuwa na amani na ndugu zako? Haja yako mbele za Mungu ni kusudi avunje kiburi ambacho kilicho ndani yako. Yote ni haja. Lakini mwanadamu hana uwezo wowote wa kuweza kubadilisha. Kuna yule peke yake ana uwezo wa kubadilisha, ni Yesu Kristo peke yake ndiyo anaweza kupatia haja ya moyo wako unapomkabidhi kazi zako.
Lakini sasa utamkabidhi huyu Mungu kazi zako namna gani, mpendwa? Kumbukumbu la Torati sura yake ya 6 na mstari wake wa 5, na mwingine atatayarishia Mathayo 22 na mstari wake wa 37. Kumbukumbu la Torati 6:5, Mathayo 22:37. Aliyokuwa tayari atusomee, twende kwa haraka.
Kumbukumbu la Torati
6 na mstari wake wa 5. Mwingine akoi watarishia vile vile Mathayo 22 33, 37 na mwingine Yohana 14:6. Karibu twende kwa haraka tugomboe muda.
Kumbukumbu la Torati 6:5 na mstari wake wa 6 inasema, mimi ni Bwana Mungu wako
5 inasema nini? Mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya utumwa,
katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya shida na matatizo.
Amen.
Amena. Ulisoma Kumbukumbu la Torati 6.
Sema 5.
Nisema 5:6.
Njoo yenyewe
6:5.
6:5 6:5 inasema hivi.
Inasema nini?
Inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako.
Pale unafika sababa.
Nawe mpende Bwana Mungu wako
Nawe umupende Bwana Mungu wako.
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Aha.
Amen.
Mungu akubariki. Haleluya. Mathayo 22 inasema nini?
22:37 inasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako moyo wako wote,
Inasema nini? Akamwambia Yesu iko nazungumza, umupende Bwana Mungu kwa nini?
kwa moyo wako wote
Wote, hapana nusu,
na kwa akili zako zote
hapana akili nusu,
na kwa roho yako yote
hapana roho kipande. Kwa roho yako nini?
yote.
Yote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na kwa nini nyingine?
Na kwa roho yako.
Na kuna akili, roho na nini? Na moyo. Na hapo tunakuangalia hatua tatu ya kumkabidhi Bwana Mungu makazi zetu ama mambo yetu. Jambo la kwanza, Mungu anatuomba kwa sababu yeye ni upendo na inatubidi sisi tuwe na upendo. Haleluya. Lakini ule upendo usingelianzia kwa wanadamu, uanzie kwanza kwa yule ambaye alikuumba, yule ambaye anayekulinda usiku na mchana, yule anayefanya ukue jinsi ulivyo leo. Umupende kwanza, jambo la kwanza. Hatua ya kwanza utakamata kusudi umkabidhi Bwana Mungu kazi zako ni alama ya upendo. Na hiyo upendo itaanzia kwanza kwa muumba wako. Umupende muumba wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na kwa nini? Na kwa nafsi yako yote. Haleluya. Wapendwa, furaha iko ama uko nalumia tu, uko nakwazika? Hiyo ni kusudi uone Mungu anatenda, uone Mungu anafungua, uone Mungu anakuchekesha. Jambo la kwanza ya kufanya ni kumpenda kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wake wa 5, Mathayo 22:37. Haleluya. Hiyo ni hatua ya kwanza utakamata. Mungu atusaidie sana. Hakuna mambo yote utakayofanya, hakuna baraka utakayopata kama hautajua kumpatia Mungu nafasi ya kwanza. Mungu anabakia wa kwanza siku zote, katika mambo yote, mahali pote, Mungu anabakia wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Utakapo sasa maliza kumpenda, unapatia kwa Mungu nafasi ya kwanza, unaingia sasa ndani ya nyumba yako, kwa sababu unajua, nikwambie, kinachovuruga unyumba mingi, kinachovuruga majamaa ni jambo la upendo tu. Ni kweli ni bongo?
Kuna watu wengi, nianzie kuwa baba,
There's a lot of things. Let me start with
wakati ameoa na kabla hajaoa iko na chumbia, alionyesha upendo kwa dada, anamfanyizia kila kitu yote, akamuonesha kwamba kweli kweli amempenda kwa roho yake, masemi yake, matendo yake.
do everything.
Kweli huyo tena anasema kama
They show like
nilishaka pendewa, lakini huyu kaka na wazidi wote. Haleluya.
Amen.
Njo wengine wanasemaka aseme huyu kaka iko na maloba sukari. Donc sasa iko kupigia verbe, unawazia alifanyaka literature, anapanga neno moja je t'aime mpaka anakuwa kumalizia I love you. Haleluya. Haleluya. Na huyu kaka kama ni kulia, atakuwa iko nakwambia I love you na machozi iko na poromoka saa mwenye alifisha baba yake. Anapenda tu ahakikishe ya kwamba kwa kweli uone uwe dada ya kwamba amekupenda kweli kweli. Haleluya. Na badada nabo sana najua machozi ya badada nabo yanakuwa machimbi sana. Naye sana ona tunateremka vile asema kweli honey I love you too. Hallelujah.
Amen.
I give you my heart. Without you I can't survive. Ile yote ni nini? Ni upendo. Sema amina.
Amen.
Lakini moyo wa mwanadamu aujuae ni nani? Mungu peke yake. Kuna wengine wa aventurier. Kana kwa kuna kuchimba tu, kuna kuchimba tu. Akishakupata tu vyake vinaisha. Lakini kuna wengine amekuya iko serious kwa sababu ana haja apate mtu ambaye atakayemweka katika moyo wake na atakayemvaa katika maisha yake. Na ule kaka sana kuingiza munyumba tu,
but that's one just
yenye ilikuwa I love you inakuwa ni I hate you.
when you come into now the house after marriage,
Mungu atusaidie sana.
Amen.
instead of saying I love you, they start saying I hate you.
Wewe mulikuwa my honey, my love, mimi sijue my nini, mtu mnajua materme zote. Sana fika tu munyumba inakuwa sasa ni mambo ingine.
Different things.
Singe kusaidia kama bumbafu. Wewe ungetoka kwenu nama kutosha kwenu.
Parents' house,
Anakuwa bumbafu tu anafika mwako. Kiburi kinaanza. Na mpendo ujue inachoharibisha unyumba, kinachoharibisha majamaa ni kutokuwa na upendo. Wakati hauoneshe mke wako upendo, naye ile upendo alikuwa nayo anaitosha. Na sana itosha ananyamanza. Na akishanyamanza anakwenda kufanyia na nko. Haleluya. Okay, wende hivi. Sana kuya anakurembulia kidogo, mnakuwa nasikia kila siku kuna vitu aviendeke tena. Mungu asaidie sana. Ni kwa sababu upendo umekoma. Na wanawake nao ni vile vile, haiko wanaume tu. Kuna mwanamke dada sanga aliki kwabo, anajifanyaka sa malaika. Anashinda hata Maria gisi alikuwa kama mtaratibu kwabo.
like holy than Mary.
Haleluya. Juu Biblia inashuhudia Maria ya kwamba alikuwa dada ambaye alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mzuri, alikuwa kabisa na umbo ya kupendeza, na mbele ya Yusufu alikuwa kabisa ananyenyekea. Na wadada wengi mara mingi
Humble himself in front of Joseph.
sasa kuna kuchumia kuna nini tu, maana utaonesha kama na makado. Tena wadada wanapenda kuandika tunaona makado. Atakusukumia makado sasa ndio mwisho.
Like to send when they send.
This is your gift. Because all I have is for you. Mungu asaidie sana. Please don't seek, don't ask me. Everything I have belongs to you. Sikia ma anglais. Haiko tena français. Na ukimuuliza français atakwambia sijawahi kujua français. I don't know what you are talking about. That wewe mtoka Baraka jana.
Some of the yesterday
Wewe tulikuwa na Bukavu. Unatoka kitu Kinshasa tu jana jana.
just
Unasema sasa I don't know. I don't know what you are talking about. Mungu asaidie sana.
so
Lakini nataka kuzungumzia kwamba upendo.
Na hiyo wapendwa, wakati upendo umeupatia Mungu kwanza kwa moyo wako wote, ingia sasa ndani ya nyumba yako. Hiyo upendo ingia ndani kwa ajili ya mke wako, hiyo upendo ingie kwa ajili ya mume wako, hiyo upendo ingie kwa ajili ya jamaa yako, ya watoto wako, ndiposa utaona Mungu anamwaga baraka zako kwa ajili yako. Haleluya. Lakini ukajipiga piga na bamama, mwache niwaambie leo, tuingie katika mwaka mpya na mambo mapya, kwa sababu wengi wa mama wameaibisha nyumba yao juu ya kanisa. Na unajua hii Biblia hii yetu tunasoma leo, hii neno la Mungu, lakini watu wengi wanaitumia vibaya, na waliotuletea nayo mbele, waliotuhubiri Injili walitudanganya sana, walitufichika mambo ya lazima na ya kuweza kujenga nyumba zetu. Mungu ataje sana. Hacha nikwambie leo kusudi uweze kuingia katika mwaka na nguvu na kishindo kikubwa. Nataka kuambia kwamba kusudi uweze kwenda kwa maombi, ujifunge katika maombi, hakikisha kwanza wewe mama mumepatana kwanza na mume wako. Haleluya. Juu kama unaenda kwa maombi na mupatana mume wako, uko naomba vya bongo na Mungu atakusikia, utalia makamazi tatoka na utapata hata jibu yoyote. Utajisemesha kwa lugha, kumbe shetani ashakupata zamani. Acha patana kwanza na mume wako na muweze kuipanga pamoja. Mungu ataje sana. Na wewe mume vile vile. Na shiba pastor, maisha yetu ni Biblia tu, saa yote ni Biblia tu. Saa yote ni kunani, niko naomba. Unasababu kama uko na mapashwa kwa ajili ya mke wako. Haleluya. Sheri biko ai, niko kiroho. Bwana amesema. Haleluya. Sasa ndio Bwana amesema najua kuko kiroho, lakini sasa mbona mie sasa biko haleluya risha simba mbeo sabaraba santa ya. Oh. Papa, acha kwanza vile. Vile vinaharibisha nyumba ya pastori mingi sana. Ya Mungu yaliyo yake na ya Kaisari yaliyo yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi haitakuzalia mtoto, hapana. Haleluya. Lakini mtakapokutana ndio mtazala mtoto. Mungu asaidie sana. Mungu ametupatia akili na yeye tujue kutumikisha ile akili. Usiwazie kuomba sana, kukesha sana, njoo Mungu anasikia. Lakini unapompatia Mungu moyo wako, akili yako yote, unatembea katika mapenzi ya Mungu, unatembea ndani ya woga ya Mungu, kwa sababu wewe unajijua. Hailombe uombe sana kusudi utembee katika woga wa dhambi. Woga wa dhambi ni hali yako kwanza wewe na Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Na ndipo utaona Mungu anamimina baraka zake kwa ajili yako. Kwa sababu gani? Tuhakikishe tumtie kwanza Mungu nafasi ya kwanza. Yohana 14 na mstari wake wa 6. Tunaenda kwa haraka. Kwa nini tumtangulize Mungu katika maisha yetu, katika mambo yetu, tumpatie akili zetu zote, moyo wetu wote na mawazo yetu yote? Ni kwa sababu gani? Yohana 14 mstari wake wa 6. Tunakimbia kwa haraka.
Yohana 14 mstari wa 6 inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Inasema nini? Yesu akasema, mimi ndimi njia.
na kweli na uzima.
Amen. Haleluya. Inaishia pale papa. Ni ya kidogo tu. Juu ya nini tumpatie kwanza Mungu nafasi ya kwanza? Kwa sababu Mungu ametupatia maungo yote, tunatembea, tunaikala na tuko na lazima ya nini? Ya kuishi. Kwa sababu unapompatia Mungu nafasi ya kwanza, yeye ni njia kwa ajili ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye anakuwa nini? Anakuwa kweli. Unapomkabidhi Mungu maisha yako, yeye atakuwa kweli kwako. Haleluya. Bongo haitakuwa ndani yako. Na katika yote tunamkabidhi ama tunapatia Mungu nafasi ya kwanza, kwa sababu yeye anakuwa uzima wetu wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Ukamkabidhi Mungu maisha yako, ukamkabidhi Bwana kazi zako, jua ya kwamba hata mbingu hata kuzimu isimame, wewe uzima wa milele ni wako.
Jambo la pili, unapomkabidhi Mungu maisha yako, unampatia nafasi ya kwanza, inabidi sasa ujiumbie sasa imani, ujua kwamba huyu Mungu ambaye nimpatia maisha yangu siye mwanadamu. Imani, haleluya. Na katika hiyo imani unakamata ile upendo, unaiongeza ako imani, na ile imani inakusukuma sasa kupenda nini? Kupenda yule Mungu ambaye umpatia maisha yako. Unapompenda na ye mwenyewe anavunja moyo ya yule ambaye alikuwa anapenda kuchukia, anaigeuza. Haleluya. Na imani ni gani? Imani ni kupenda kusikia zaidi neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Waroma 10 mstari wa 17. Neno la tulisema tuna mambo matatu na baadaye tunamaliza. Tunaenda neno la tatu, neno la pili. Waroma 10:17. Tunasema jambo la kwanza nini wapendwa? Tunasema jambo la kwanza nini kusudi uweze kumkabidhi Mungu maisha yako?
Kumpenda na kumfanya namba 1 katika maisha yako.
Upendo na kumpenda nani? Kumpenda Mungu njo wa kwanza. Kabla kisha upendo wa Mungu ndio tunasikia tunasema upendo kwa bibi yetu na kwa bwana zetu. Msiseme aseme no, mimi nampendaka Mungu na mume wako unakuwa kapenge. Haumpatie bwana yako sheria zake, wewe umpatie bibi yake sheria zake. Hakuna upendo, uko munafiki. Mungu atusaidie sana. Uko munafiki. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Aha, imani. Waroma 10:17 inasema nini?
Inasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi imani ni kusikia, huja kwa neno la Kristo. Amen. Donc mambo yetu yote tujitahidi sana kusikia. Usikuwe mtu wa kusikia sikia, na hii ya kusikia sikia imepotosha watu wengi, imewatosha watu katika imani. Kusikia sikia imepotosha unyumba mingi, imebomoa unyumba mingi, kusikia sikia. Lakini unasikiaka nini? Penda zaidi, penda zaidi, penda zaidi kusikia neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo la tatu wapendwa, jambo la tatu, kusudi umkabidhi Mungu kazi zako, mambo yako, na uone Mungu anajizirisha, anajitukuza ndani yako. Wakati unakuwa na upendo, unakuwa na imani ya yule ambaye unayempenda, inabisa ukue sasa na utendaji. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukuwe na utendaji, uwe mtu ambaye unayeonesha hiyo upendo wako katika matendo. Isikuwe tu kwa kusema tu, lakini sasa iwe vile vile kwa kufanya nini? Kwa kutenda. Watu waone, mume wako aone, bwana yako aone, mke wako aone, Mungu aone ya kwamba kwa kweli huyu mtu ananipenda kweli kweli kupitia matendo yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haina maana useme ya kwamba mimi nampendaka Mungu na matendo yako kwa wengine wanadamu, ndugu zako, inaonekana kama aweni wa kiburi, wa kujivuna, hawezi kusogelea wengine, hawezi kusaidia wengine, uko mnafiki. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na kama utakuwa mtu ambaye unajua kutenda, unakuwa mtendaji wa neno la Mungu, mtendaji wa mambo ya kuwapendeza wengine, ndiposa utaona Mungu anabariki kazi za mikono yako, anabariki na anakupatia haja ya nini? Ya moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, kama utakuwa mtu ambaye umetembea katika hizo hali tatu. Eske hapa wanatuambia tuombe sana katika hayo mambo yote? Wanatuambia tuombe sana, wanatuambia tufunge sana. Juu wapagana wanafunga na balozi nao wanafungaka, bachona wanafungaka. Lakini jambo ya kwanza ni upendo, kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na kwa nini? Na kwa nafsi yako yote. Na baadaye upendo sasa uisukume katika watu, watu waone ya kwamba kwa kweli huyu mtu anapenda, ana hiyo moyo wa upendo. Useme kwamba mimi napenda, lakini watu waone ya kwamba unapenda wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika hiyo yote imani.
Penda zaidi sana kutia neno la Mungu iwe ndio ndani yako, fimbo yako ya kutembelea yako, reference yako yote iwe neno la Mungu. Na unapotembea katika neno la Mungu uwe mtendaji sasa wa hiyo kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama utatembea katika hiyo mambo matatu, sasa Mungu atakufanyizia nini? Tunaenda kumaliza na nahitaji unisikie wewe ambaye labda ulikuwa umejidharau, ulikuwa unaona haustahili, lakini kwa sababu unampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, Mungu anahitaji umpatie moyo wako, umpende kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote. Kumbukumbu la Torati tunamaliza. Kumbukumbu la Torati 28, tunaanzia kwanza mstari wake wa 6 na mstari wake wa 7. Tukanyage mafuta mzee, karibu sana. Kumbukumbu la Torati 28 ama 28 kwa wenye Swahili safi, mstari wa 6 hadi wa 7. Utabakia tunasimama kwa sababu tunaenda kumaliza.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 6 hadi wa 7 inasema hivi:
Inasema nini? Sikiliza, kama utajua kutembea katika mapenzi ya Mungu, tunaenda kumaliza.
utabarikiwa uingiapo,
Sikia, sijui kama kuna mtu ambaye kunasikia hili neno. Kama utakuwa mtu ambaye unatembea katika mapenzi ya Mungu, unatembea katika upendo wa Mungu, unampatia Mungu nafasi ya kwanza, aseme utabarikiwa uingiapo. Ambia jirani yako utabarikiwa uingiapo. Hausikie, uko distrait. Ambia jirani yako utabarikiwa uingiapo. Ni kubarikiwa kuingiapo ama kuna ingine?
utabarikiwa na utokapo.
Utabarikiwa na utokapo. Ni kusema Mungu atakubariki tu saa unaingia, lakini saa unaingia unabarikiwa, na saa unatoka unabarikiwa. Na baadaye
7 inasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
inasema nini? Haushangilia hata Bwana kwa makofi na vigelegele? Hauwezi kumshangilia hata Bwana kwa makofi na vigelegele? Aseme Bwana kisha kukubariki, Bwana hata nyamaza kimya. Anajua kwamba maisha yako yote kuna maadui ambao wanaokusumbua, kuna maadui wanaokuinda usiku na mchana, kuna maadui wanaopanga njama kila siku juu ya maisha yako. Aseme saba inasema nini?
7 inasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako,
Kila adui yoyote ambaye aliinuka juu yako mwaka uliopita na mwaka unaokuja, wale maadui wote walioinuka kwa ajili yako, aseme Bwana atawapiga mbele zako. Haitakuwa kwa siri, lakini utayaona kwa macho yako namna gani Mungu amepiga watesi wako, maadui zako. Utaiishi hivi. Haleluya. Waliokuonea, waliokudharau, waliopanga njama juu yako, wakasema maneno, aseme live, utawaona. Mungu iko na wachapa wote, na atawachapa. Kuna jinsi Mungu atawapiga. Sikia jinsi Mungu atawazibula. Haleluya. Aseme nini mpendwa?
watakutokea kwa njia moja,
Acha wakuingia banakuya fara fara. Banasema sama kiongozi, mama pastor, unajipiga kifua wewe unaombaka sana mie huyu sasa. Haleluya. Unamuona hivi. Haleluya. Anakuya mbele yako hivi kwa njia moja, hata pita kuume kushoto, lakini mbele zako kwa njia moja. Aseme utafanya nini? Watakuwa.
lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Haleluya. Kwa sababu walikuya mbele zako kwa njia moja, na yule yule Mungu ambaye unampatia nafasi ya kwanza katika maisha yako atawasambaza kwa njia saba. Sema njia saba. Njia saba. Njia saba. Mungu atawasambaza kwa njia saba. Mungu anajua kama adui yako alikuinukia, lakini watasambazwa kwa njia ngapi? Kwa njia saba. Shangilia Bwana wetu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Hata achia tu pale, sikia sasa. Endelesha mstari wake wa 8 hadi mstari wa 13, tunamalizia hapo.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako,
Bwana ataamuru Atapana mamlaka kwa ajili ya baraka. Zifanye nini papa?
Zije juu yako katika ghala zako,
Aha, ile ya kwanza, ya pili.
na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika
Kila kitu yote utatia kwenye mikono yako. Juma adui zako watakuwa wamesambaza kwa njia saba. Vyote vitaingia mikono yako, vitakuwa vinafanya nini? Vimebarikiwa. Endelea.
atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Amen.
Amen. Hiyo ndio 13. Papa nikwambia ndio 13. Tunapaswa tutamalizia.
Twende 13.
Endelea. Kende anasema nini?
9 inasema,
Aha.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
Haleluya. Kuna watu ambao wasikie mzee. Haleluya. Haleluya. Na hizi mamikro nao zishachanganyikiwa. Haleluya. Yesu. Twende papa. Shetani mwivu sana.
10.
Aha. 10.
Na mataifa yote ya duniani watakuona na umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa.
13.
12. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi yako yote ya mikono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hatakopa wewe, hutakopa wewe.
Utakopa wewe.
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizavyo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Amen.
Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo yote, jambo la mwisho, Mungu atakufanya kichwa na utakuwa mkia. Mungu atakuweka juu na utakuwa chini, kama utakuwa mtu ambaye unaweza kuheshimia maagizo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Huu mwaka ni mwaka wako. Shetani apende asipopenda, katika jamaa yako hakuna kilio. Katika jamaa yako hakuna mateso, hakuna magonjwa. Mungu atakufanya kichwa na utakuwa mkia. Hapana. Mungu atakufanya kuwe juu na utakuwa chini, kama utajua kuheshimu maagizo ya Mungu. Simama tuombe Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ambaye amebarikiwa. Tunaenda kamata dakika 2 twenda kuomba Mungu, lakini nakuomba ufungule sa moyo wako, kwa sababu huu ni muda ambao Mungu ameufanya. Mungu anapenda akuingize katika baraka zake, aondoe hoga na atie furaha. Acha tualike waimbaji watupatie pambio kidogo ambao tulikuwa tumeandaa pamoja na Roho, na baadaye tuingie katika kazi ya Mungu. Sikia, fungua moyo wako. Kuna jambo Mungu anaenda kufanya, kuna operation Mungu anaenda kufanya ili aondoe yote ilikuwa imekusumbua katika huu mwaka, ibakie izikwe, na baadaye tuingie tuko wapya katika mwaka ujao, mwaka wa utukufu. Waimbaji karibu, na Mungu atuwezeshe. Karibu waimbaji, karibu, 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 tukanyage mafuta tukomboe muda wapendwa. Karibu.
Tenda miujiza,
Haleluya.
tenda miujiza,
Amen.
usiache Baba, Mwaka upite
bila kutenda miujiza.
Tenda miujiza.
Tenda Baba,
tenda miujiza.
Usiache,
usiache Mungu,
mwaka upite
bila kutenda miujiza.
Mpendwa, fungua moyo wako.
Usiache
Hesabu baraka ya Mungu kwa ajili ya maisha yako aliyokutendea tokea mwanzo wa mwaka. Amekupigania, amekushindania. Haleluya. Yesu asante. Usiache, usiache Mungu, mwaka upite
bila kutenda muujiza.
Oh, usiache,
usiache Mungu, mwaka upite bila kutenda muujiza.
Oh,
usiache Mungu, mwaka upite bila kutenda muujiza. Usiache Mungu, mwaka upite bila kutenda muujiza.
Basi tunaenda kuomba Mungu. Na jambo la kwanza tutakwambia Mungu, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeruhusu niingie katika mwaka huu kwa kishindo kikubwa, umenipigania.